Habari za muda huu mwanafamilia wangu wa Limo Media, ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Leo nimesema nikuletee hili alilofanya au kuliagiza mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Na hili nimesema nikuletee kwani watu wengi waliamini au kudhani Kunenge ni mpole sana zaidi ya mkuu wa mkoa aliyepita Paul Makonda. Wengi hawakumjua kama Kunenge anaweza kuwa mkali kwa muonekano wake wa kipole na kama anaweza kutamka maneno kama patachimbika hapa, patakuwa hapatoshi. Hili limewafurahisha wengi. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakupa taarifa kamili, nitumie nafasi hii kukukumbusha kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Sasa tumsikilize hapa RC mpya wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kunenge akitoa maagizo haya kwa mkandarasi wa barabara na TARURA.
Kero kwa wananchi. Lakini nani mazingira mengine, sababu ya pili ni kwamba tunategemea hapa kukuza uchumi. Tunaondoa kero, lakini tunafanya nini? Tunakuza kukuza biashara, tunakuza uchumi. Sasa wewe usipofanya hivyo kwa wakati na unapochelewesha mradi, unaongeza gharama za kutekeleza mradi na unatuchelewesha serikali. Tulikuwa tuna malengo kujua kwamba mradi utakamilika muda huu na sisi tutaanza kupata manufaa ya huo mradi. Sasa nasikitika sana napoona nyie vijana ambao ndio tunawatarajia, vijana wazalendo wazawa. Sasa je, tuanze kuwa na wasiwasi na uzalendo wenu? Mradi ulikuwa uishe mwezi wa 5, tumeomba extension mpaka mwezi wa 8. Mwezi wa 8 umepita, tumeomba extension mpaka mwezi wa 10. Sasa mimi nasema maagizo yangu TARURA, hakuna extension nyingine. Mwezi wa 10 nitapita hapa nikute imemaliza hii tabaka lami na nini na mitaro yote, na iwe kwa kiwango. Tunaelewana?
Sawa.
Hatuwezi kuendelea tunachezeana barabara hii muda mrefu. Wananchi wamepita hapa wanalalamika, wanasema barabara hii ni mbovu. Kuna maeneo mengi yenye shida ya barabara, lakini kama serikali imeamua barabara hii ikaacha maeneo mengine, ina maana imeona uzito. Cost, kuna gharama nyingine, gharama ya wananchi kutumia hii cost ya mradi, lakini je, gharama ambayo mna benefit ambayo tutapata? Kwa simamieni hii miradi, sio mpaka wananchi watutumie message walalamike ndio tuone kwamba miradi inasimamiwa. Kamilisha mradi. Fanya. Usiitikie tu saa mheshimiwa, mimi nitarudi hapa. Nikirudi hapa patachimbika hapa. Simeweka hii, lakini patakuwa hapatoshi.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotokea kwenye jiji la Kunenge jijini Dar es Salaam. Na mimi kama ilivyo ada, ni kazi yangu kukuletea kila linalotokea na lipi la kusema baada ya kumwona RC Kunenge akitoa maamuzi na maagizo makali kama haya. Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Jupsa kutoka hapa Limo Media. Asante.
Sasa barabara haijakamilika. Sawa. At least kwa saizi inapitika kidogo, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa haipitiki kabisa na ujenzi wake umechukua muda mrefu sana.
Ombi lenu ni nini kwa serikali sasa?
Ombi tumalizie barabara ili ipitike kiurahisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.